Kama jambo lile umeliona iwe siri,
Mimi naweza nikastiri nao watu wa mtaani, utastiri na nini?
ina maana walikuwepo watu wengi.
Walikuwa watu hivi wamejaa kibao mtaa mzima na wamekubeba wako kurudisha nyumbani.
Mungu wangu,
Mimi nitafanya siri wale nao.
sasa unanishauri vipi Bichiko?
Nikushauri nini? Achana na yule mwanamke, atakuja kukua.
Nampenda lakini
Hata kama unampenda yule mwanamke, wewe hakupendi, anapenda watoto wadogo.
utapata cheupe kama yule.
Achana naye. Unajua kabisa una mtoto, utamwacha mtoto wako, utakufa.
Sawa, nimekusikia, nimekusikia, nitalifanyia kazi hilo.
Kama utalifanyia kazi sawa, nashukuru, lakini uangalie.
Tushalimaliza hilo. Mtoto wa kumzaa mwenyewe yule,
Ndio starehe uloitaka. Kubaliana na kila hali.
kisima cha mtu mzima anakunywa maji mtoto. Nimekuelewa Bichi, kwenda basi, nimekuelewa.
Sasa ufanyeje? Haya bwana.
Asante.
Mimi sina ubaya na wewe, mimi nitakufichia siri, lakini sasa mitaani huko kazi unayo.
Oho, waambie uongo, waambie mimi nimeona hajaanguka.
Mwisho wake akaita. Kisima umekichimba mwenyewe. Kuhudumia unashindwa, wache wenzio wahudumie wenye nguvu. Wewe ushakuisha mzee mwenzangu. Mimi naenda.
Pelea.
Ushinde salama.
Amina Bichiko.
Lakini ujiangalie mzee mwenzangu. Utakufa.
Nimeshakuelewa.
Haya.
Nimekuleta huku, naomba unisikilize kwa makini sana. Ile mipango yetu tuliyoiongelea siku zile mbele ya mama yako,
Ipi?
yale mazungumzo yote tuliyozungumza pale kuhusu masuala ya jeshi yamekamilika. Nimeongea naye yule bwana, tumeelewana. Hivi sasa inataka upelekwe jeshini.
Baba, ina maana ile swali ilikuwa bado inafanyiwa kazi?
Kwani ulifikiri masiala masiala? Mimi sitaki wimbe. Mimi nilikwambia kazi ya kihuni sitaki.
Huu ni gani? Mbona wasanii wengi wanaimba mzee wangu? Ina maana mimi tu ndo nafanya uhuni?
Kwa hiyo kitu kama mimi nikikikataa wewe ukikipenda basi kifanywe, si ndio? Wewe unapenda sana kuimba eh?
Ndiyo mzee wangu.
Sasa kama unapenda kuimba kamtafute babako mwingine, sio mimi.
Unafika mbali sasa mzee wangu.
Niko humo. Mimi sina nia mbaya na wewe. Wewe ni damu yangu. Nia yangu wewe uwe na kazi nzuri, kazi inajulikana. Leo hii wale viongozi wanaotuongoza wa nchi wale hawalindwi na wanamuziki, wanalindwa na wanajeshi. Sasa ukienda kule wewe ukipata kazi maeneo kama ya Ikulu, mimi nitakuwa na maisha bora. Siwezi kuvaa kanzu kama hilo jikunyata bwana, sitaki hilo.
Basi mzee wangu, nipo tayari.
Sasa kama tumeshakubaliana, nenda kajiandae,
Ha? Ina maana safari ni leo leo?
nenda kajiandae.
Nijiandae leo basi, kesho ndo niende mzee wangu. Leo sasa hivi tu umeniita njoo mwanangu. Nafika leo leo safari.
Narudia, nenda kajiandae. Ukitia pingamizi hapa, ukitia pingamizi hapa, utatafuta pa kukaa. Nenda ndani kajiandae. Nikakuvalisha mimi nguo? Mimi demu wako? Wewe mshenzi nini wewe? Tada kule, tada binafsi. Yaani mimi nikakuvalisha nguo wewe, boxer yako nikuvalishe mimi. Mimi demu wako? Utakwenda. Sijui, sio mimi. Shua hiyo. Leo ndo safari yako unakwenda.
Ndio.
Nenda ukakae salama, na mimi nimekupa baraka zote. Madhali tumeshakubaliana, sina kinyongo na wewe.
Kawasikilize wakubwa wako wanasema nini. Mambo yako ya kipuzipuzi usiyafanye huko. Mimi naamini kabisa utafika mbali sana katika maisha. Hata wakisema wakunyoe kipara, acha wakunyoe. Zitaota nyingine na zitaota wakati huo una cheo.
Ah, ina maana wananyoa hadi nywele?
Hey, inawezekana, sina uhakika, inawezekana yule bwana nywele zake toka nimemuona ndogo ndogo tu. Sasa kofia itaingiaje hapa kijeshi?
Ndio haya mimi nasema napenda kuimba. Haya tu mimi nywele hizi nimetumia gharama kuzifuga mzee.
Kuimba kuna nini tena bwana we? Mbona umeng'ang'ania kuimba?
Aisi.
Nenda kafuate hicho ninachokwambia mimi.
Hana wewe sawa.
Ukileta ujinga wako ukapiga kelele kelele zako kwenye mabweni, utapigwa, utarudi na makovu hapa.
Ha?
Na ule bwana nishamwambia kabisa, huyo ni mwanao, fanya unavyotaka.
Sawa.
Mke wangu, una lolote la kumwambia mtoto?
Mimi sina la kumwambia ila tu nachomsihi kwamba asikilize wanavyomwelekeza na kila kitu watakachomwambia asikilize. Acha masihara mwanangu. Unanielewa babangu? Naomba ukifika huko uache masihara.
Nakuelewa.
Alichokuambia babako sikiliza. Hata nilichokuambia mimi. Kwenye mafunzo ni muhimu. Tunachotaka wewe uwe na mji wako, upambane, utuangalie sisi wazazi wako.
Basi
Kwa hilo tu.
Haki.
mpe begi lake.
Ha? Kama mnanifukuza, yaani na wewe mama umelizia kabisa.
Wewe ufukuzwi, wewe unaenda kuanza mafundisho, mbona umeng'ang'ania tu hapa?
Hatukufukuzi.
Ina maana hata mngenisindikiza basi hati bali barabarani. Kweli hapa mlangoni na wewe mama unaliza.
Yaani kitendo alichokifanya yule bwana katuokoa.
So yule bwana tu, hata na yule mama siku ile ya kuja yule rafiki yangu amefanya la maana kweli. Mpaka kuja kutuelezea hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sasa sana sio uanze kumteta teta, yule ndo rafiki ndugu.
Hamna, siwezi kufanya hivyo mume wangu. Yule mimi ni rafiki yangu wa siku zote. Ndio maana nampenda yule rafiki yangu kwa kweli.
Sasa mimi najisikia kunywa maji, nenda kaniandalie maji ya kunywa, mimi napumzika huko.
Sawa, haina shida basi.
Mke wangu,
Wewe nenda kakae kwenye mkeka, mimi nikakuletee maji.
kipenzi changu.
Mimi na wewe tena. Usijali.
Haya basi mimi niko.
Haya, usijali. Mbona hapokei?
Halo?
Vipi wewe?
Vipi mama?
Uko wapi?
Mimi ndo nimetoka kununua dawa.
Wewe fanya haraka niletee hiyo sumu. Huyu mtoto wake kashaondoka, fanya haraka.
Mtoto kashaondoka?
Kashaondoka, fanya haraka, nataka nimwekee kwenye maji, fanya haraka.
Basi sawa, mimi nakuja hapo sasa hivi natia mguu hapo.
Yaani timua vumbi maana kakaa kule nyuma kule. Fanya haraka yani.
Wewe fanya fast mzee, tunaliua linavuta hapo tunamaliza kazi.
Ndio maana sasa nimekwambia fanya haraka, kimbia, acha maneno mengi wewe.
Ah, mimi nakuja.
Sawa.
Hapo.
Maji hapa basi nimekuletea mama.
Asante mke wangu. Ah, kipenzi. Anza kunywa wewe basi.
Na bwana wewe unasema unataka maji. Nimekunywa ndani.
Nataka mate yako.
Nitayapata baadaye, usijali.
Eh?
Nitayapata baadaye.
Asante. Asante sana. Haya, acha nitamalizia baadaye. Kaa basi hapa tuongeongee mke wangu. Kipenzi changu eh?
Au nilale miguuni.
Au usilale miguuni. Kwani ulale miguuni? Eh? Unajua Mimi nikiwa na wewe najisikia raha sana. Sana.
Mimi mwenyewe pia najisikia amani, yani najisikia amani ndani ya moyo, moyo wangu kwa kweli.
Na
Shida nini tena? Mume wangu vipi tena? Shida nini?
tumbo.
Umekula nini sasa?
Inawezekana nimekaa muda mrefu sijanywa maji.
Ah, hujanywa maji na maana ndo tumbo liume.
Ui.
Mume wangu pole.
Oh.
Mume wangu pole basi. Mume wangu twende ndani.
Uyo. Ah, che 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 che. Che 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 che. Ah.
Mungu wangu.
Eh. Eh, eh. Ah. Ah.
Basi pole.
Nakufa.
Pole mume wangu.
Ah. Ah.
Pole.
Ah.
Mume wangu pole.
Ah. Oh, mama.
Pole.
Ah.
Pole mume wangu.
Ah.
Pole.
Ah. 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 Ah.
Ah! Jamani mume wangu. Jamani mimi nitaishi na nani? Jamani mume wangu. Jamani mume wangu ulikuwa unanipenda mimi. Nitapenda na nani tena? Jamani majirani. Majirani, mwenzenu nimeumbuka. Nimeumbuka jamani mimi. Nimeumbuka jamani majirani. Jamani nitaishi na nani mie? Mume wangu kaniacha jamani, kaniacha.